Bro.
Harmonize kichwa kilitulia.
Kichwa, yani sio Harmonize ana kichwa kimetulia. Basi tu kuna vitu waga vinamchanganya. Kwa sababu nikwambie kitu moja. Harmonize mimi nasema hivi, ni miongoni mwa wasanii wachache waliobaki Tanzania ambao wana uwezo wa kustick kwenye one topic kwenye wimbo. Yaani Harmonize akikuimbia jicho kwenye wimbo, wimbo mzima ni jicho. Akiimba urafiki, wimbo mzima ni urafiki. Yaani wachache mno ambao hawawezi kukuletea topic nyingi kwenye wimbo. Yaani anastiki kwenye topic moja, anamaliza wimbo. Fuatilia uandishi wa Harmonize. Ni mwandishi pekee pia ambaye amebaki ana uwezo wa kutumia mashairi ya kisasa na mashairi ya kizamani. Mashairi ya vina vya O, O. Umeshaelewa? A, A. Yaani wherever utakavyomletea. So umeshaelewa? So mimi kiukweli Friendzone unaiona kaka? Kali.
That's good. Na.
Alafu ni standard. Kitu kingine ninachopenda kwenye Harmonize, amesha set standard, ameshajua muziki wake. I have to set standard ya quality. Quality kwenye uandishi, hata producer nipe beat kali, alafu nichague melody kali. Amesha set standard. Niamini mimi ninachokuambia. Angalia ngoma zake zote mfululizo. Ameseti Standard.
standard.
Hapandi, hashuki, yuko kwenye standard yake ambayo ameamua kuiset. Simple yani.
Sawa. Ilikuwa nzuri kiasi gani kwa namna ambavyo Harmonize alitumia njia maybe ya kumjibu Ibraah, kwa sababu wengi walikuwa wanategemea kuwa Harmonize atamjibu Ibraah kwa yale ambayo amekuwa akimzungumzia kwenye interviews mbalimbali. Nadhani unafahamu Ibraah amekuwa akiongea vitu ambavyo